Bila shaka basi, wakati wa himizo niruhusu tupate kuendeleza pale tuliachia. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu, maana Mungu ni mwema, muweza wa yote, ametulinda na hivyo basi twampa sifa zote na utukufu kwa yote ambayo amezidi kutenda ndani mwetu. Karibu, mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala, na tumesoma katika kitabu cha Waamuzi wiki hii na katika sura 20. Nakumbuka basi kuna mambo kadha wa kadha tuliweza kujifunza pale, na leo kwa ajili ya muda tu niruhusu tuweze kuendeleza katika mstari wake wa 26, Judges chapter 20 verse 26 to verse 28. Jana tulifika verse 26, kwa hiyo basi niruhusu tuendeleze kidogo tu pale, na natumai tutaweza kubarikiwa zaidi. Naam, from verse 26 Biblia inasema vipi? Watu wote wa jeshi la Waisraeli wakaenda Betheli, walikaa huko mbele ya Mwenyezi Mungu wakiomboleza na kufunga mpaka jioni. Wakamtolea Mwenyezi Mungu sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Waisraeli wakamwomba Mwenyezi Mungu awape shauri. Wakati huo sanduku la agano la Mwenyezi Mungu lilikuwa huko Betheli. Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Aroni alikuwa na wajibu wa kuhudumu mbele yake. Waisraeli wakamuuliza Mwenyezi Mungu, je, twende tena kupigana na ndugu zetu watu wa kabila la Benyamini? Mwenyezi Mungu akawaambia, nendeni, kesho nitawatia mikononi mwenu. Naam, napoangalia pale, of course, kwa yule ambaye labda amejiunga nasi mara ya kwanza, tuliongea kuhusiana na mbona Mungu aruhusu uingie vitani ili ushindwe. Maana hawa ni wana wa Israeli ambao walikuwa wameomba, wakaambia Mungu, Mungu tangulize nani mbele tukienda vitani? Mungu akasema tangulizeni Yuda. Wakaenda wakashindwa, 22,000 wakauawa. Siku ya pili pia wakamlilia Mungu akamwambia, hapana Mungu, tuende tusiende? Mungu akasema haya, nendeni vitani. Wakaenda vitani, bado wakashindwa, wakauawa 18,000. Na sasa hivi tunapoongea 40,000 ameuawa. Na ukiangalia pale basi siku ya tatu wakalia tena mbele yake Mwenyezi Mungu, anajiuliza nini mbaya, kwa nini basi Mungu? Na siku hiyo Mungu akawasaidia walipolia, wakiomba siku nzima, wakamtolea dhabihu. Na katika kule kumtolea dhabihu, ukiangalia tofauti, na nikawa nagundua kwamba kuna, unajua tulisemezana tukapata kujua kwamba kuna vita zingine ambazo Yesu alisema hali hii haiwezi toka pasipo kufunga na kuomba. Kwa hivyo naamini pia kuna vitu ambavyo katika maisha haya pasipo pia kutoa dhabihu utapata kwamba haiwezi, utabaki tu pale pale. Na mbona niseme hivyo? Kwa sababu siku ya tatu walipofika mahala ambapo basi wamemlilia Mungu, wakalia na Mungu basi wakapata kuelewa na wakamtolea dhabihu. Na baada ya kutolea dhabihu, ukiangalia vile Mungu alijibu maombi yao raundi hii ilikuwa tofauti kidogo. Kwa nini? Kwa sababu unapoangalia pale Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia, mstari wa 28 pale mwisho ambapo tumesoma tukimalizia, Biblia inasema kwamba Mwenyezi Mungu akawaambia, nendeni, kesho nitawatia mikononi mwenu. Hakuwaruhusu tu akawaambia endeni vitani, endeni mpigane. Hapana, aliwaambia sasa nitawatia mikononi mwenu. Kumaanisha vipi? Kwamba wakati walitoa dhabihu, Mungu sasa alichukua vile vita vikawa ni kama vyake. Akasema kwamba nitawatia, si lingine, endeni tu mpigane. Nitawatia. Wakati unapotoa dhabihu, wakati unapofika mahali unapata huo ufunuo, si kila kitu wastahili kufanya hivyo. Nasema nataka upate kunielewa vizuri, lakini wakati unapata Mungu amekuelekeza, wakati unapata kwamba kuna uzito fulani na unatoa ukimwamini Mungu, unatoa kwa imani, si kwa kutoa kwa kuhongana. Unasema wacha nitende tu dhambi nitatoa dhabihu, wacha za ovyo, hapo hakuna. Lakini basi nasema wakati unafika mahali umejipata kwa hali ambayo huelewi, unapata ni jambo ambalo limekuwa nzito, unatoa ukiamini, ukisema kwamba Mungu utanitendea hapa, hakika Mungu anachukua vita vyako, anakupigania, anakushindania na anakuwa basi inakuwa ni mzigo mwepesi kwako. Unajua kuna watu ambao tufika mahali tumebeba mizigo mikubwa, tumeng'ang'ana, lakini wacha nikwambie ni wakati ambapo twende toe tu mbele zake Mungu. Wengine ambapo kuna wengine tukienda pale kwenye ibada kanisani, tufika mahala ambapo ukisikia hata ni wakati wa kutoa, ndio unasikia unataka kwenda washroom, unasikia unataka sijui kuna very important call, simu imepigwa, unasikia sijui saa hizo ndio sijui unasikia aje utoke nje ya ibada. Hutaki. Wengi hatupendi kutoa, lakini ni kwa sababu hatuelewi umuhimu wake. Ukipata kuelewa umuhimu wake, basi utafika mahali uta support kazi ya Mungu. Unajua kuna mtu mmoja alisema kwamba kuna magonjwa fulani, unafika mahali unaenda hospitalini, wanakuambia hatuoni ugonjwa, na wewe mwenyewe unaumia mwili. Yaani ni vitu ambavyo mwenyewe hatuwezi explain.
Vitu kama hivyo. Alikuwa anasema kwamba unaweza fika tu mahali unachukua sadaka nzuri, pesa nzuri, kati ya zile pesa ambazo ungetumia kwenda kule India kupata matibabu, kwenda sijui wapi, unafika mahali unachukua hizo hela, chukua chakula, nunua chakula cha maana, pelekea mayatima, pelekea wajane. Ukimwamini Mungu, Mungu atakutendea. Kuna pahala ambapo panahitaji tu dhabihu, lakini wengi wetu shetani hajakusudia tujue haya, maana tutapata breakthrough katika maisha yetu. Kwa hivyo Mungu akusaidie unapojibidisha na kusupport kazi ya Mungu. Unaposema, unaweza fika mahali ukasema mimi nahisi tu kutoa na sina fedha. Si lazima utoe fedha. Unaweza fika mahali ukaenda kwa kanisa ambalo naabudu, wasema kwamba mimi nitakuwa nafanya usafi kila wiki, mimi nitakuwa najitolea kufanya sound, maana mimi ni mtu wa sound, mimi ni mtu wa IT, mimi ni mtu. Unajitolea kusupport kazi ya Mungu, and you never know, kwa kujitolea kwako, kwa kujitoa mhango, nasema kwamba sijakuja pale ili nilipwe, bali nimekuja pale ili nitoe sadaka yangu kwake Mungu, na bila shaka Mungu naye atakutendea. Kuna vitu ambavyo pasipo kujitolea kwenda hatua zaidi, kuna uwezekano ukabaki katika same level. Mungu atusaidie, atufungue macho. Kama sasa hivi tuko Biblia Husema Broadcasting, unaweza sema kwamba mimi ningependa nikapate kuwa support, nikapate kutoa dhabihu yangu kwa kituo hiki, na bila shaka Mungu aonaye kwa siri ni Mungu mwaminifu. Yesi Athumani, Yesi wanadamu aseme uongo, bali kila anasema anatimiza. Kwa hivyo unaweza amua asubuhi ya leo useme kwamba wacha nami ni support kazi hii ya Mungu, nijitolee kwa kazi hii ya Mungu, and you never know kile Mungu amekusudia katika maisha yako. Kwa hivyo jitolee tu, na bila shaka lile limekuwa labda ni swali kwa siku nyingi, umelemewa nalo kwa siku nyingi, huenda Mungu akakutendea kwa njia hii. Na iwapo labda uko pale ungependa kusupport kituo hiki, nikumbushe tu kwamba paybill number yetu ni 33 25 50. Paybill number yetu ni 33 25 50, account number 967. Kuwa nguzo ya Biblia Husema Broadcast, support kituo hiki, support mchungaji wako, support kanisa kule ambako unahudumu, support hata wazazi wako. Usiache wewe unakula ponda raha nao wanaishi kwa uchochole kule, hapana. Na Mungu atakuinua. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na nasema huenda kwa njia hii Mungu akajibu maombi yako. God bless you. Ndio himizo asubuhi ya leo. Shalom.
Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii.